Ni furaha kubwa kabisa kweli kama nitamtazama Mungu wangu. Ni furaha kweli ya ajabu sana kama nitamtazama Mungu. Ni furaha kweli ya ajabu sana kama nitamtazama Mungu.
Leo siku imefika tuliyoingoja. Leo siku imefika tuliyoingoja. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Leo siku imefika.
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaikata keki hii kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Sinai Day, Sinai Day inapendeza. Sinai Day, Sinai Day inapendeza. Inapendeza, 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 inapendeza leo. Oh, Sinai Day. Oh, imba inapendeza. Sinai, oh, imba inapendeza. Oh, inapendeza. Oh, inapendeza. Inapendeza. Oh, ni shangwe. Oh, ni shangwe. Oh, Sinai Day. Hallelujah. Oh, inapendeza. Oh, oh, inapendeza. Inapendeza. Oh, inapendeza. Inapendeza. Oh, inapendeza. Oh, ni shangwe. Oh, ni shangwe.
Haikuwa rahisi sisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetutendea. Haikuwa rahisi sisi kufika hapa, tumeziona baraka za Mungu, tumeuona mkono wa Baba. Ametuvusha katika mengi, ametutendea mambo mengi.
Kumbukeni hawa ni kwa niaba ya wazazi ambao hawapo. Sasa hawa wanawakilisha kwa heshima ni wazazi wetu.
Mama, tunakungoja hapa. Tena. Asante. Baada ya hapo mke wa askofu mkuu atambulisha ratiba yetu, shughuli za keki na tafsiri yake. Nafikiri sasa hapa tunaweza kutoa. Baadaye mtakuta. Tunangoja uongozi.
Leo siku imefika tuliyoingoja. Leo siku imefika tuliyoingoja. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Leo siku imefika tuliyoingoja. Leo siku imefika tuliyoingoja. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha.
Sinai Day, Sinai Day inapendeza. Sinai Day, Sinai Day inapendeza.
Inapendeza, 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 inapendeza leo. Oh, Sinai Day. Oh, imba inapendeza, oh, imba inapendeza, oh, inapendeza, oh, inapendeza, inapendeza. Oh, ni shangwe, oh, ni shangwe, oh, Sinai Day. Hallelujah. Oh, inapendeza, oh, oh, inapendeza, inapendeza, oh, inapendeza, inapendeza, oh, inapendeza. Oh, ni shangwe, oh, ni shangwe.
Haikuwa rahisi sisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetutendea. Haikuwa rahisi sisi kufika hapa, tumeziona baraka za Mungu, tumeuona mkono wa Baba. Ametuvusha katika mengi, ametutendea mambo mengi. Yesu ainuliwe, yeye atukuzwe. Wana Sinai tunaimba, ai, tushangilie, tushangilie, Bwana ametenda, tuna ushindi. Mungu amefanya, tuna ushindi. Mungu ametenda. Wana Sinai tushangilie kwa pamoja, yo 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 yo. Tushangilie, tushangilie, Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu ametenda, tuna ushindi. Mungu ametushindia, yo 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 yo. Yeye Mungu ametutendea. Tunavyong'ara, tunavyong'ara wana Sinai, tunavyong'ara, tunavyong'ara wana Sinai. Mungu ametutendea mambo makubwa, Yesu ametutendea mambo makubwa. Sisi tunavyong'ara, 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 Mungu ametutendea. Tushangilie, tufurahie, tushangilie, Bwana ametenda, Bwana ametutendea wana Sinai. Tunavyong'ara, tunavyong'ara, ni Mungu ametenda. Tushangilie, tufurahie, tushangilie. Ayawe. Yesu ametuvusha we, ametutendea makubwa. Tushangilie, tushangilie, tufurahie, vigelegele. Ai, woza, dogota, sakata, tukuza, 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 turuke, tucheze, tuimbe, vigelegele kwa Yesu. Yesu ametutendea Bwana we. Tufurahie, tushangilie. Inua, inua, inua Yesu, inua. Mikono juu kwa Yesu, mikono juu, mikono juu. Bariki, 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 bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka.
Watu wote shangilia kwa furaha kubwa, Mungu wetu ametupa kibali kufika. Mungu wetu ametupa kibali kufika. Kina mama shangilia kwa furaha kubwa, watu wote shangilia kwa furaha kubwa, Mungu wetu ametupa kibali kufika. Mungu wetu ametupa kibali kufika. Wageni wetu karibu kwa kufika leo, wageni wetu karibu kwa
Kwa hiyo tunapoendelea na shughuli yetu hii, nitaomba sana kama wenyeji na wapendwa wote wa Sinai, miaka 25 sio kidogo. Miaka 25 ni umri wa mzima kabisa kabisa. Kwa hiyo naamini ya kwamba mapito yote ambayo kanisa limepitia, majaribu yote na mafanikio yote ambayo kanisa yamepitia, leo hii tunaposherehekea tutakuwa na furaha kwamba imetukuta tukiwa hai. Amen. Amen. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena niseme karibuni wote kwa pamoja tusherehekee kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa pamoja tusherehekee kwa pamoja.
Makusanyiko la mahali hapa na makusanyiko ya mahali pengine ambapo Mungu kwa pamoja tumekuwepo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi, na asante pia kwa ajili ya MC, utaongoza kwa neema na kibali chako kutupeleka mahali ambapo Mungu umepakusudia kwa ajili ya sherehe ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen.
Basi mshangilie Bwana.
Amen. Baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu, sasa tunaweza tukamruhusu Askofu Mkuu Kalinga akaketi pamoja na askofu mwangalizi wa sehemu hii kanisa, wakae ili wengine wote tuweze kukaa. Karibu sasa. Asante. Asante. Tupige makofi ndugu zangu. Amen. Wamependeza, wamependeza. Amen. Amen. Amen.
Yesu wewe ni mwema, sisi tunakupa sifa.
Yesu wewe ni mwema,
Nilianza jambo nikaita mission, nimefika level fulani hivi wameanza motion. Nilianza jambo nikaita mission, nimefika level fulani hivi wameanza question. Ni nani huyo kaanzaje, amefikaje? Ni nani huyo kaanzaje, amefikaje hapo? Mbona maswali mengi mnaniuliza mimi? Mbona maswali mengi mnaniuliza mimi? Majibu ya maswali yenu anayo Yesu. Majibu ya maswali yenu anayo Yesu.
Kibali na mimi niko pesa kazi kwangu zipo, ukiuliza anayenipa shavu ni Mungu niko.
Jehova nisi Elishadai Shama, ni mimi huyo nakuja hivyo Bwana. Jehova nisi Elishadai Shama, ni mimi huyo nakuja hivyo Bwana. Nimekuja na zawadi, nimeshika mkononi vile umeniblesi Bwana. Nimekuja na zawadi, nimeshika mkononi vile umeniblesi Bwana. Nami nakubariki leo, nakubariki. Pokea, pokea, pokea Bwana. Pokea, pokea, pokea Bwana. Pokea, pokea Bwana.
Oh, inapendeza, inapendeza. Oh, ni shangwe, oh, ni shangwe. Oh, Sinai Day Radio. Oh, inapendeza. Oh, inapendeza, inapendeza. Oh, inapendeza, inapendeza. Oh, inapendeza. Oh, ni shangwe, oh, ni shangwe.
Haikuwa rahisi sisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetutendea. Haikuwa rahisi sisi kufika hapa, tumeziona baraka za Mungu, tumeuona mkono wa Baba. Ametuvusha katika mengi, ametutendea mambo mengi. Yesu ainuliwe, yeye atukuzwe. Wana Sinai tunaimba, ai, tushangilie, tushangilie, Bwana ametenda, tuna ushindi. Mungu amefanya, tuna ushindi. Mungu ametenda. Wana Sinai tushangilie kwa pamoja, yo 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 yo. Tushangilie, tushangilie, Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu ametenda, tuna ushindi. Mungu ametushindia, yo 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 yo. Yeye Mungu ametutendea. Tunavyong'ara, tunavyong'ara wana Sinai, tunavyong'ara, tunavyong'ara wana Sinai. Mungu ametutendea mambo makubwa, Yesu ametutendea mambo makubwa. Sisi tunavyong'ara, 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 Mungu Yesu bariki, bariki Yesu, bariki, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae. Mbariki jirani yako wewe, ubarikiwe mpaka ushangae siku ya leo, ubarikiwe mpaka ushangae. Ayawe, makofi na vigelegele kwa Yesu. Kina mama wanaweza kupiga vigelegele, piga vigelegele kwa Bwana. Leo ni siku amefanya Mungu, tunamwadhimisha yeye, tunalitukuza jina lake. Twende sasa kwa Yesu. Shuka chini, shuka chini, chini tena, shuka chini, shuka chini, chini tena, chini tena, chini. Sema yekelekele. Hey. Ayekelekele. Sakata, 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 sakata. Jamani, nasikia furaha tu leo, ni furaha tu, ni furaha tu. Aya wewe, wewe, wewe. Yesu ametenda mambo makubwa. Sifa, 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 sifa. Ah! Shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, chini tena, chini tena. Zunguruka, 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 zunguruka kwa Yesu, zunguruka, zunguruka. Ah, tuserebuke Bwana we. Vigelegele kwa Yesu. Bariki, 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 bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Tikisa, tikisa, tikisa. Inua mikono yako juu, juu, juu namna hiyo. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa mkono, tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Sasa ni zamu ya kutikisa mabega. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Una kitambaa chako weka juu, weka juu kitambaa chako weka juu. Kama una kitambaa chako weka juu. Kama hauna kitambaa chukua kanga. Kama hauna kanga azima wigi kwa mtu utalirudisha baadaye. Zungusha juu, zungusha juu, zungusha juu namna hiyo. Twende. Zungusha, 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 zungusha. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu wa baraka. Yesu wa milele. Yesu mwenye nguvu. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Ah, vigelegele kwa Yesu. Tuinue wote mikono juu tumpigie Yesu makofi. Tuinue wote mikono juu tumpigie Yesu makofi.
Tarehe 7 mwezi wa 9 2000 kanisa letu la Sinai lilisajiliwa. Tarehe 7 mwezi wa 9 2000 kanisa letu la Sinai lilisajiliwa. Ashukuriwe Mungu wetu milele aliyempa maono baba yetu Askofu Kalinga. Mama yetu Kristina tunakupenda, tumeiona kazi mliyofanya, Mungu awabariki.
Zawadi kwa ajili ya askofu wetu mkuu, kuzingatia kwamba yeye ametumika muda mrefu. Historia yake takriban alianza huduma hii ya Sinai Missions kule Rukwa mwaka 1999. Kwa maana yake amesema miaka 25. Ukichukulia Miaka 25 hatujawahi kufanya tukio kama hili. Leo ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tumekuwa wachoyo. Kwa hiyo sasa hadi mtoto anakuwa mkubwa ndio anapewa zawadi. Kwa hiyo sisi kwenye mikakati hii tumeandaa zawadi. Zawadi ziko tatu, lakini ya kwanza tutaiangalia sasa hivi, zawadi ambayo tunamzawadia baba yetu na mama. Tumeandaa picha nzuri kwa ajili yake, kwamba atakapoiona ukutani, yamkini akaja hapa ofisini atajua kwamba watoto wangu wamemzawadia zawadi. Inawezekana ukaona kwamba si zawadi nzuri au hafifu, lakini ndivyo tulivyoona kwamba
Askofu nawe baba, tunakupenda, ufanye kazi yake Mungu ubarikiwe. Askofu nawe baba, tunakupenda, ufanye kazi yake Mungu ubarikiwe. Tunaiona kazi mnayofanya, bila kusahau na katibu wetu, kazi yenu ni njema, mshirikiane wote kwa pamoja. Mungu awape nguvu, awaongoze, mlijenge kanisa.
Mlipokutana na magumu yote, magonjwa yote yalipoandama, watu wengi waliwasema vibaya, walipowatukana mlinyamaza. Mlipokutana na magumu yote, magonjwa yote yalipoandama, watu wengi waliwasema vibaya, walipowatukana mlinyamaza.
Wazazi wetu Askofu Edward Amos Kalinga na Mchungaji Christina Ngolise Kalinga, leo mnatukumbusha na kutufundisha juu ya historia ya kanisa letu zuri la Sinai Mission International. Hongereni sana wazazi wetu, Mungu mwenyewe aliyewaita atawalipa. Mlihakikisha kwa gharama yoyote ile lazima maono yatimie. Yale mliokutana nayo kwa changamoto ndiyo gharama yenyewe. Baba Askofu Kalinga, ulimsikiliza Mungu kwa kila hatua ulioelekezwa na Mungu. Mama yetu Mchungaji Christina Kalinga, haukuwa nyuma bali ulikuwa mbele kuhakikisha baba anafanikisha maono. Tunajua baada ya kuanza maono hayo, kila mtu aliyaongelea mazuri, wengine mabaya, ili kuwavunja moyo. Lakini hadi leo ni miaka 24 tangu tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2000 hadi tarehe 7 mwezi wa 9 2024 ni ushindi mtupu. Hongereni mkaikate keki iliyoandaliwa kwa heshima. Amen, amen, amen.
Askofu Kalinga,
Magonjwa yote yalipoandama.
Naona hili ni jambo la sifa na utukufu sana. Tunamshangilia Mungu kwa ajili yenu na kwa kazi njema ambayo mnafanya. Hongera sana. Lakini pia nafurahi sana tumeona kwaya za vijana wameimba kwa kujitoa na kwa kishindo, jambo ambalo linamtangaza Kristo kwa ukuu na kwa uweza wake. Jambo la pekee sana ambalo Baba Askofu amelianzisha ni jambo jema. Mimi nimeishi Kenya miaka kama mitatu nikiwa ninasoma shahada yangu ya kwanza ya theolojia. Nikiwa huko, wenzetu wachungaji walipokuwa wanamaliza, akimaliza tu anapopangiwa usharika ama anapopangiwa parish, siku ile anaposimikwa ndio siku anaandaa harambee. Baba Askofu kwa mpango mliofanya, na Mungu awabariki sana. Sasa sisi kama familia tumeona ni vema na sisi tuwe na, tusiseme tu hivi, lakini tuwe na neno fupi na la kutoa shukrani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo ndugu yetu Edward Amos Kalinga amefanya kazi. Edward M. Amos Kalinga katika mlolongo wetu wa ukoo ni mchungaji wa tatu katika ukoo wetu. Mchungaji wetu wa kwanza ni baba yetu Amon Mwambande ambaye sasa ni marehemu. Alikuwa mchungaji katika kanisa la Moravian kule Rungwe miaka na miaka. Na mtu wa pili aliyezaliwa kuingia kushika nafasi hiyo ya uchungaji ni kaka yake kabisa wa tumbo moja na baba mmoja na Edward, anaitwa Eliud Amos Kalinga. Sasa yeye ni askofu wa TAG kule Tunduma, jimbo la Songwe. Watatu ni mimi, naitwa Daudi Ambilikile Kalinga. Mimi nimeanza kutumika tangu mwaka 1989. Nitaka kuwapeleka kwenye historia. 1989 nimeanza kutumika kama mchungaji na namshukuru Mungu kwamba natumika mpaka leo. Ndipo baadaye sasa watatu ndiye anakuja sasa kaka yangu Edward. Ninamwita kaka kwa sababu ananizidi miezi miwili tu. Tumezaliwa mwaka mmoja, ila ananizidi miezi miwili. Lakini bado ni kaka.
Nyingi hiyo.
Ndiye amekuwa wanne, lakini tunaye kaka yetu wa tano ambaye ni mchungaji, ni mkubwa kwa mume wa huyu, naye ni askofu wa Pentecost, yuko kule mkoani Songwe, kule Utambalila, Itaka. Ndipo baadaye tunaye mchungaji mwingine ambaye sasa ni marehemu, na baada ya marehemu huyo ndipo sasa nafuata mume wa huyu ambaye ni Steve Kalinga. Lakini pamoja na hayo Mungu ametupa neema, tumeendelea katika ukoo wetu. Tumekuwa na, sijajua ni lini, lakini tumekuwa na wachungaji sasa takribani 12, na baadaye tumebahatika kupata mtoto wetu wa kwanza naye ambaye amekuwa ni mchungaji na anaendelea kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya kusema haya, tulisema tusiseme maneno matupu. Sisi tumeunganisha salamu zetu za familia hapa. Nitamwomba mke wangu mpendwa huyu akatukabidhi pamoja salamu hizi. Tunakabidhi shilingi 490,000 kwa ajili ya
Amen. Jamani, tuwapigie makofi tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Niliandaa zawadi mbili, upande wa mume wangu na upande wa kwangu. Kwa kina mkubwa. Mama yangu yuko hapa lakini leo amechukuliwa magoti yuko mbalimbali. Na nimemwandalia zawadi ya baraka nyingi.
Furaha kubwa ya kusherehekea miaka 24 ya Sinai, na sisi kama wenyeji wa mahali hapa kwa Sinai Pentecostal Center Kimara Temboni, huyu hapa baba yetu Askofu Edward Kalinga na mama yetu Christina Kalinga ni watu ambao wanatulisha, yani kama ni chakula tunakula mpaka ukoko. Kwa hiyo tumeona si vema siku ya leo kwa kuonesha kwamba tuko pamoja na tunawapenda, tumeandaa japo kidogo, ni kidogo lakini tunawapenda sana sana na zaidi ya sana. Amina. Amina.
We katibu, taratibu taratibu.
Amen. Tuwape makofi na vigelegele.
kulifanya. Kwa hiyo tunawapongeza sana Baba Askofu kwa mpango mliofanya, na Mungu awabariki sana. Sasa sisi kama familia tumeona ni vema na sisi tuwe na, tusiseme tu hivi, lakini tuwe na neno fupi na la kutoa shukrani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo ndugu yetu Edward Amos Kalinga amefanya kazi. Edward M. Amos Kalinga katika mlolongo wetu wa ukoo ni mchungaji wa tatu katika ukoo wetu. Mchungaji wetu wa kwanza ni baba yetu Amon Mwambande ambaye sasa ni marehemu. Alikuwa mchungaji katika kanisa la Moravian kule Rungwe miaka na miaka. Na mtu wa pili aliyezaliwa kuingia kushika nafasi hiyo ya uchungaji ni kaka yake kabisa wa tumbo moja na baba mmoja na Edward, anaitwa Eliud Amos Kalinga. Sasa yeye ni askofu wa TAG kule Tunduma, jimbo la Songwe.
Watatu ni mimi, naitwa Daudi Ambilikile Kalinga. Mimi nimeanza kutumika tangu mwaka 1989. Nitaka kuwapeleka kwenye historia. 1989 nimeanza kutumika kama mchungaji na namshukuru Mungu kwamba natumika mpaka leo. Ndipo baadaye sasa watatu ndiye anakuja sasa kaka yangu Edward. Ninamwita kaka kwa sababu ananizidi miezi miwili tu. Tumezaliwa mwaka mmoja, ila ananizidi miezi miwili. Lakini bado ni kaka.
Nyingi hiyo.
Ndiyo amekuja amekuwa wanne, lakini tunaye kaka yetu wa tano ambaye ni mchungaji, ni mkubwa kwa mume wa huyu, naye ni askofu wa Pentecost, yuko kule mkoani Songwe, kule Utambalila, Itaka. Ndipo baadaye tunaye mchungaji mwingine ambaye sasa ni marehemu, na baada ya marehemu huyo ndipo sasa nafuata mume wa huyu ambaye ni Steve Kalinga. Lakini pamoja na hayo Mungu ametupa neema, tumeendelea karibu katika ukoo wetu tumekuwa na, sijajua ni nini, lakini tumekuwa na wachungaji sasa takribani 12, na baadaye tumebahatika kupata mtoto wetu wa kwanza naye ambaye amekuwa ni mchungaji na anaendelea kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya kusema haya, tulisema tusiseme maneno matupu. Sisi tumeunganisha salamu zetu za familia hapa. Nitamwomba mke wangu mpendwa huyu akatukabidhi pamoja salamu hizi. Tunakabidhi shilingi 490,000 kwa ajili ya.
Amen. Jamani, tuwapigie makofi tena.
Upande wa familia na ukoo kuuliza, kwa sababu ni nini kimefanya uzito wa kwamba mpaka hii zawadi itoke kwenye familia yetu ya kina Kalinga? Ni sababu kuu moja. Katika ukoo wetu uanzishwaji wa makanisa katika namna moja ya usajili, kama hivi mimi ninasherekea usajili ambao kama mimi founder, lakini wachungaji wenzangu ambao sasa tungeweza kusema, tulikuwa tunasema sasa na wengine kwani kwa nini hatujawafanyia, lakini wewe tukufanyie. Wasema huyu ana uzito kidogo, kwa sababu kwanza amefanya kitu ambacho ni cha kihistoria, kwamba katika ukoo wetu na familia yetu yeye ni mwanzilishi. Kwa hiyo tumpongeze angalau hata kama kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hizi ndizo salamu ambazo kwa pekee nazipokea katika mikono ya huyu aliyowakilisha ametumwa, lakini amebeba wengine